Kimsingi kumekuwa na tatizo hili ambalo lilikuwa likitatuliwa na viongozi wetu mara kwa mara, lakini la jana likatufanya tuwepo mahali hapa baada wafugaji kumdhuru au kuwadhuru wakulima na kusababisha mpaka wengine kulazwa. Kimsingi kuna wafugaji wengine ambao ni wakulima pia ambao ni Wasukuma na wengine. Baada ya kufika kijijini hapa siku ya jana, wakatuambia kwamba kuna wafugaji ambao wengine ni wastaarabu, wanafuga mifugo yao vizuri tu, hakuna shida na wakulima, na inapotokea tatizo wanashirikiana. Shida inakuja kwa wafugaji ambao wako jamii ya Wamang'ati, ambao hawa ni wanakuwa wakihamahama na hususan kutoka sehemu ya ujirani yetu Kisarawe, wanapitia maporini, wanaingia maeneo yetu haya, wanafanya uharibifu. Hiyo ndio shida kubwa. Lakini shida ya Wamang'ati, wafugaji ni vijana wadogo, wakati mwingine wanaacha tu mifugo inaenda pe yenyewe mpaka inaingia mashambani. Lakini tokea tatizo baada ya kulitatua wanakuwa kidogo si wastaarabu. Hata ile ambayo nimetufanya tuwepo leo hapa, baada ya mifugo kukamatwa, walifika wakafanya maongezi tarehe 29 ya juzi, ili kwamba jana tarehe 30 wamalizane ili kesi ishe. Lakini wenyewe kwa ubabe wao wakaingia sasa kuchukua ng'ombe wao kwa nguvu na kusababisha madhara yaliyotokea. Pande RPC tumejitahidi kufanya doria jana kutwa nzima mpaka usiku, lakini hawa nafikiri walijua, kwa wakakimbia miji yao wakaacha watoto. Lakini tunaendelea kufanya ufuatiliaji ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika kwenye kufanya madhara haya, basi sheria inachukua mkondo wake, ili basi na wenyewe wajifunze kwamba kuna sheria zipo na waendelee kuziheshimu.
Kamata mhalifu, hatuwezi kushindwa, au nitashindwa kumtuma RCO na anti-robbery. Hebu nendeni pale Kisegese pale. Sasa hao wanayesema sijui wa Mang'ati, sijui wanakutishia wewe, hao ni chakula cha mtoto. Lakini nisingelipenda mkawatambie. Weka mtulivu, toa taarifa yako, na kama unaweza ukatuelekeza watuhumiwa watakuwa eneo fulani. Kazi ya kwenda kuwakamata wale ni kazi ya jeshi la polisi, kwa sababu kuna aina ya wahalifu. Mhalifu wa hatari, wewe mwananchi unaenda kumkamata, si unajitakia kifo, si ndio? Lakini tuletee sisi wale unayeona kwamba hawa ni wahalifu wa hatari hawa, alafu unatuletea sisi. Sisi ndio tunajua utaalamu wa kuweza kuwakamata hao, maana tunakamata mpaka majambazi wenye silaha za moto. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo kwanza muondoe hofu ya kusema kwamba sijui maisha yetu namna gani, na tufuate tu taratibu. Maanake wengine mnapenda kusema sisi siasa siasa, eh? Mimi sio siasa siasa. Mimi nakuelezea kitu ambacho tunaweza. Kwani nashindwa kutoa askari wa kwenda kuwakamata wahalifu? Tunao huo uwezo. Tatizo ni taarifa. Mimi hata ukaenda kituoni ukaona kwamba huduma unayopewa sio sawa, namba ya simu unayo. Na wakati mwingine ukiangalia pale pale ukutani kwenye kituo cha polisi pale, ukiona hivi utaona tu RPC. Namba ya simu iko RCO, namba ya simu iko pale. Hizo ni simu zimewekwa kabisa sehemu ya wazi ili ziwasaidie pale unapokuwa una shida na unaona kwamba sasa mbona nasihudumiwi sawa sawa, kuliko kuendelea kunungunika sijui nini ugaregare ya nini. Kugaragara kwako hakutasaidia upate haki yako. Sawa sawa, ndugu zangu, angalau waweze wakafanya kazi kwa muda fulani hivi, ili pia wasaidiane namna gani ya kuweza kuwapata hawa wahalifu. Sawa sawa. Lakini lazima ieleweke kwamba na kuwaweka kwa muda mrefu kunako ni gharama kubwa. Kwa hiyo tukileta askari, kwa hiyo muweze kusaidiana mara moja yani. Sawa? Ili tuondoe hayo matatizo hayo. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumfukuza mtu, ila tuone nani anafanya mambo yasiyokuwa ya kistaarabu.
Sawa sawa. Na imani watakapokuwepo hapa, basi kwa huo muda mtaweza kushirikiana na tukafanya kazi nzuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.